Wewe tena umefuata nini? Umeona haitoshi kwa yote ulionifanyia, umeona uje na hapa pia uniharibie, si ndio?
Endelea kuongea, ukimaliza utaniruhusu.
Unanichekesha. Najua kilichokuleta ni yale yale mambo yako ya kijinga kijinga. Sasa tu nikwambie, naomba uniache na maisha yangu. Sitaki unifuatilie. Sijui unanielewa?
Siboboje sana. Nachotaka kukwambia ni hivi dada, nakupa siku hizo siku 3. Sijui unaona hii? Nakupa siku 3. Wewe umeshatoka hapa.
Ukiwa wewe kama nani?
Nikiwa mimi kama Mode.
Halafu labda nikwambie tu. Kumbuka hapa upo nyumbani kwangu.
Oh, kwako eh?
Ehe. Usijione umemaliza sana unanipandishia kibesi na huku ukiwa uko nyumbani kwangu. Sijui unanielewa?
Binti.
Mimi sio yule wa zamani. Mimi ni mwingine, sawa?
Unapokumbuka kwamba ni zuri ya zamani, kumbuka na mimi pia ni Mode. Nakupa siku 3 binti. Ngoja.
Unanichekesha. Kama ulizoea kunichezea kipindi kile, sio sasa hivi. Sasa hivi niko kivingine, sawa?
Sawa binti.
Yaani sasa hivi sio yule. Nini?
Umeona binti?
Em, leta hiyo simu.
We, dola kimya, njoo taratibu.
Mode, nipe hiyo simu.
Ya kwako. Ya kwako.
Mode.
Ninakupa siku 3. Yaani elewa ninachosema, siku 3. Wewe umeshaondoka hapo. Kama hutaki, subiri kuzalilishwa.
Mode. Mode. We Mode.
Hebu tulia hapo. Mbona leta mzigo? Vipi wewe?
Kwani kuna shida?
Shida kuhusu nini? Hebu leta kitu nini?
So wewe hapo usitie neno.
Wapi? Kwani shida ni
Usitie neno kwenye maneno. Kaa huko usitie.
Ah, jichenge.
Jichenge. Tembea.
Jichenge basi.
Tembea ongea tembea.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza hicho kitu kileta hapa atavaa wife.
Kama unavyojua wewe.
Leta hapa.
Nimewaambia mimi niko huku chini, huku chini kabisa. Inabidi mfanye haraka maana kuna sehemu inabidi niende haraka sana. Tena inabidi muwahi kabla sijashtukiwa. Niko huku chini kama unaenda bondeni. Chap basi. Okay, sawa.
Oh, vipi hapo?
Nilichowatuma kwanza mmekamilisha?
Ah, kazi hakika.
Mna uhakika ndo
Ah,
Imenyoka hivi yani
yenyewe?
uhakika kazi imenyoka.
yenyewe imenyoka.
Hebu dogo mgee mzigo.
Maana yule mjue ni mjanja mjanja.
Imenyoka sisi ngoja tukuoneshe.
Sio Dogo mgee mzigo.
Kwanza nihakikishe kama ni yenyewe.
Sasa ule mchumba kabisa situmshinde sisi. Uhakika.
Kwa mzigo wetu mrembo tu yule.
Wewe unaionaje? Chuma chenyewe hicho. Uhakika umeweka kama tulivyopanga au umeharibu?
Ndiyo, kukiwa na chochote nitawapigia simu.
Haina shida sisi.
Siharibu. Watu ondoke bwana.
Njoo maji chooni.
Bwana, na hivi vitu vyako
Yaani sina hata nguvu hapa.
Sojo, nenda nje, mimi najisikia vibaya, sitaki kelele.
Mimi napiga kelele, si ndio? Pumbavu. Shule. Nakueleza kuwa unanisikiliza mazungumzo naye. Yaani nataka unieleze vizuri. Ilikuwaje? Akatoka na bwana wangu. Pumbavu. Maana sikuoga.
Au pete nayotafuta Dasojo ndo ile. Subiri nikaangalia. Mbona siioni? Kama ni Fadhali. Naenda kupona sasa. Hii pete nimpe Dasojo au niendelee kukaa nayo? Nimkomeshe zaidi. Nitafikiria.
Shoga yangu, yani uko Mode hata sasa hivi atatupigii simu.
Odi.
Karibu.
Odi mpaka ndani.
Karibu, ingia.
Nzuri, karibu. Asante.
Karibu kae.
Karibu. Asante.
Kuna story tunapiga. Si naomba ya kwetu tuongee baadaye.
Sawa.
Yaani Damode anijali kwa chochote. Naumwa, anisikilizi, anachojali biashara zake tu.
Kwa nini tena? Kwa nini akusikilizi na unakaa naye nini?
Naumwa.
Unaumwa? Unaumwa nini kwani? Mbona mimi nakuona mzima?
Unaona mzima?
Ndiyo, mimi nakuona mzima. Unaumwa nini kwani?
Mimi naumwa na mimi natembea tu.
Pole sana shoga yangu. Unaumwa nini kwani?
Ila naogopa kukwambia, utamwambia Damode.
Mimi nimwambie Mode? Ah, sina cha kumwambia. Kitu gani tena?
Kwa hiyo utamwambia?
Sitamwambia chochote, ina maana wewe uniamini?
Maana nyinyi mashoga kwenye stori zenu mnaweza mkapiga stori matokeo yake unamwambia.
Inategemea na stori za kupiga shoga yangu. Sio kila stori tu mtu utamwambia.
Naogopa.
Niambie sasa na mimi kweli mimi uniamini? Mimi ninavyokuambia siwezi kumwambia chochote, siwezi kumwambia. Ndiyo Mode rafiki yangu, tutaweza tukakaa sehemu tukapiga story, lakini tunaangalia na story za kupiga. Sio kila story unaweza kumwambia mtu ujue.
Basi mimi nakwambia, ila chonde chonde na kuomba, nipo chini ya miguu yako, usije ukamwambia.
Haya, niambie story gani?
Mimi ni mwathirika.
Wewe. Pole sana shoga yangu. Pole kabisa. Mimi hata sijui, yani nipo na wewe na kuona mzima, lakini wala kumbe mwenzangu unaumwa. Pole sana shoga yangu. Pole.
Mode.
Karibu ingia.
Mode.
Hayupo.
Nini tena huyu? Oh. Tulia basi.
Nitulie.
Wewe kaka kichani ni huyu. Oa Mode. Mode.
Wewe, unaona hii chupa?
Oa chupa niache basi, niache.
Itakuishia kichwani. Hivi unajua umeniharibia maisha yangu wewe.
Huyu vipi? Niache basi ndio, niache tuongee.
Wewe.
Oa chupa hiyo nzuri, chupa.
Wewe unajikuta mtoto wa mjini. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini kitambo.
Tulia basi. Shida nini?
Naomba toa simu.
Vipi huyu?
Toa simu.
Wewe simu yangu ya nini sasa?
Wewe siongei mara mbili leo. Unaona hii chupa?
Basi nakupa.
Ah, naomba simu.
Niachie basi nakupa.
Toa password. Toa password bwana. Naomba uondoke, sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Unataka kuniambia mnamjua huyu?
Ndiyo ninamjua mteja wangu, Diamond kaniunganishia.
Wewe unakuja hapa kufanya nini?
Ni mteja wangu wa kila siku.
Hem, subiri. Zuri, kwa nini unamjua?
Wewe tulie, naomba tulie.
Jamani haya.
Ushawahi kufanya naye mapenzi?
Ndiyo.
Jamani.
Nimechanganyikiwa mimi mdogo wako jamani. Unataka kuniambia mnapofanya mapenzi huwa mnatumia kinga?
Tumefanya kavukavu, huwa ananizidishia dau.
Mungu wangu nimeisha.
Jamani. Zuri, Zuri. Zuri, umesahau simu.
Wewe tena. Yaani simu upokei, napiga simu mpaka nachoka. Madili yanakupita, yaani hela hii wiki zimefululiza, lakini mwenzangu hata upokei simu zangu.
Hamna, kuna kitu ambacho kinanifanya nakuwa busy, ndio maana hata simu zako sishiki.
Anyway, tuachane na hayo. Kikubwa zaidi nilichokuitia hapa, kuna huyo sponsor. Hey, ninavyosema sponsor namaanisha kanipigia jana simu. Dada, una mtu? Nikamwambia wapo wawili. Nitumie kwanza picha zao, action naanza. Nikachukua picha yako wewe na huyu dada naishi naye. Nikawatumia. Akasema, huyu wa wapi huyu? Nikasema huyu yupo. Akaniambia huyu namtaka kwa gharama yoyote ile. Kaweka dau kubwa kinoma. Yaani nikimpata huyu, dada umebadilisha maisha yako. Sasa shoga yangu, kwa nini sikupeleke? Tupige hela. Yaani huu ndio muda wa kupiga hela.
Mimi kwenye hizo kazi zako siwezi. Siwezi kwenye hizo kazi zako. Tena uniondoe kabisa kwenye mambo yako. Yaani umenitoa huko mkuku mkuku nikijua hata unaniletea kitu cha maana, kumbe kitu chenyewe ndio hicho. Ah, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Yaani hapo umeshanikosa. Wewe kwanza umeanza kufanya hizo kazi umpata faida gani? Mpaka uje uanze kunichukua mimi, wewe umpata faida gani? Zaidi ya kupendeza tu. Tukipita tunakuona yeye Mudi kapendeza. Kuna kingine? Mimi hapo sitoweza. Sitoweza kabisa. Kama una jambo lingine bora uniambie. Mimi huko sipo. Kwanza kuna mwanaume ninayempenda, yani na nitamzingatia mpaka nimpate. Ila sio kwa huko unapotaka kunipeleka wewe.
He, shoga yangu wewe kukataa hela. He, ama kweli yani uliompata naona anakujali. Yaani mng'ang'anie. Maana sasa hivi naona unapendeza ndugu yangu. Hongera. Okay, tuachane na hayo. Kubwa zaidi, nimetoka kwa nilikotoka nafika hapa nyumbani. Naingia jikoni kuchafu. Kama unavyoona sebule ilivyonipokea inashangaa shangaa tu. Naenda chumbani ndo kabisa nakuta nguo za yule binti hayupo. Sijui hata ameenda wapi.
Mage.
Utamwongelea nani mwingine? Huyo binti uliokuwa unaishi naye.
Kwanza kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie muda mrefu. Ila tu ni nafasi nimekosa. Hivi unajua kama Mage kaathirika?
Unasemaje?
Mage kaathirika, unajua?
Mage naishi naye humu ndani au kuna Mage mwingine tofauti naishi naye ndani?
Mage uliokuwa unaishi naye humu ndani kaathirika.
Oh, Mungu wangu wewe. Mage nilikuwa naishi naye ndani, tunalala kitanda kimoja, tunakula pamoja, tunakaa pamoja, anavaa nguo zangu, kumbe kaasirika.
Mage huyo kaathirika. Ulikuwa humzingatii mwenzio. Siku zote unakaa na mwenzio ndani, anakwambia anaumwa, wewe kazi yako kumletea wanaume, kumbadilishia wanaume kila siku, anakwambia anaumwa, badala umzingatie mwenzio.
Aya binti, hebu msubiri kwanza.
Naona unazidi kupiga tu kelele kama sijui unaimba ngonjera, sijui mashairi. Hebu ongea, una uhakika au unaongea tu kunivuruga akili yangu?
Nakwambia nilikuwa nataka nikwambie muda mrefu. Muda ndo nimekosa. Nilikuja nikakaa naye chini nikaongea naye. Akaniambia mambo yote. Mimi ningejulia wapi?
Mungu wangu. Binti, umemaliza kuongea? Zamda shoga yangu, naomba uende. Nitakupigia simu tuongee. Naomba tu uende.
Sasa ndo unifukuze shoga yangu.
Jamani, toka jamani, kwako humu ndani, toka. Nenda binti, nitakupigia simu. Nenda. Hivi siku ile tulipokuwa tunakunywa hapa na Taplo B, sijui alinifanya, sijui tu nilikuwa nimelewa. Mungu wangu, nini hiki lakini? Hapana, sitaki kuamini. Hatukufanya, hatukufanya kabisa, hatukufanya. Najua tu tulikunywa tukalewa, afu nikalala. Nikaamka asubuhi, hatukufanya.
Wenye nyumba mpo?
Bibi.
Eh.
Tupo. Karibu.
Haya. Watoto hawa hawaeleweki, nyumba zote wanaiacha wazi, milango iko wazi, madirisha yako wazi, wenyewe wako ndani.
Bibi. Sasa mbona unakaa nje?
Ah, hapa hapa natosha.
Karibu.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba. Haya, baba yupo?
Hayupo.
Mama yupo?
Mama naye katoka.
Sio hili guu lako. Vipi hiyo pete umeshaiona?
Bado.
Kwa sababu muda ndio umeisha. Na kama hujaiona hiyo pete itakuletea matatizo na utapoteza uhai wako. Hilo ndio nilokujia kutoka, nimekujia wewe kwa niaba nikuulize hilo swala.
Bado sijapata hela ndo natafuta.
Haya, lakini matatizo yatakukuta.
Sasa bibi naye si ungenisaidia tu kunionyesha mimi nifanye njia gani?
Na muda umeshaisha, matatizo yatakukuta. Usije kunikasirikia bibi kanifanyia makosa. Huo ni uzembe wako. Mimi naenda zangu.
Haya, kwa heri.
Bibi. Bibi.
Oh.
Sawa.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Nzuri nani?
Bibi ndo naondoka.
Mimi nakwenda.
Bibi samahani. Bibi.
Be. Kumbe nawe ulikuwepo?
Shikamoo bibi. Nilikuwepo, nilikuwa nimelala nikakusikia kwa mbali bibi. Bibi, samahani, naomba nikuulize kitu.
Niulize mjukuu wangu.
Unakumbuka siku ile nilipokuja nyumbani kwako? Uliniambia ili matatizo yangu yapone inahitajika ile pete ya Dasojo. Sasa kwa mfano mtu akaiokota ile pete, mimi naweza nikapona bibi?
Unapona. Kiungo ni ile pete, ndo jukumu kubwa. Ikishapatikana pete kwa mtu aina yoyote ataiokota, napona.
Sasa anafanyaje fanyaje ili mimi nipone?
Ile pete. Umti. Umti kumanya. Umti uja kosola umti. Konuiza. Anendile vino nane noirohola. Anendile vino nane noirohola. Sekoni bwe tena utamu wao. Iwe mwanzo na mwisho. Kama kionezaga pete basi ino pete niipata neno ihoneza utamu uno.
Kumbe nakuwa nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Haya bibi.
Haya.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya. Yaani hapa naenda kupona. Na yeye kupishana kwenye vizingiti nini? Kwani unaenda wapi?
Kwani mimi nimekuwa mtoto mdogo mpaka nahoji maswali?
Nimekuuliza tu vizuri.
Nisaidia kwanza mimi na mambo yangu na Juma. Sasa barabarani. Sasa na pete ile. Yeah, watanikoma humo ndani. Yeah.
Wewe. Kilichokuwasha uchukue nguo zangu uvae ni kitu gani? Na ingawa unajua kabisa kwamba mikoba imenichagua mimi.
Hizi nguo zako au nguo za ulisi? Kila mtu anaweza kulisi kuzivaa, alafu nakuja nguo zangu. Hivi wewe Sojo ulifikiri mimi siwezi kupona eh? Kwa akili zako hizo zilipoishia hapo, mwanachuo mdangaji. Mimi siwezi kupona? Kwa taarifa yako dada, mambo yako lele lele na nimepona. Na hicho kibwana chako Juma, si nilimshika tu, sasa hivi naenda namnyakua. Si ulinitoa damu mwezi mmoja mfululizo? Usipoangalia mimi nitakutoa mwaka mzima mfululizo. Makalioni, masikioni, puani na machoni bila huruma. Unajishaua sana wewe binti. Eti nguo zangu, nguo zako za ulisi. Tena ukiniona sasa hivi, fanya hamsini zako. Pita huku, mimi nipite huku. Umenisikia Sojo? Usitaki kunipanda kichwani. Shenzi wa tabia wewe.
We Maina. We Maina. Kwani yule kimemfika nini?